Maresca anasema kwamba Garnacho yuko tayari kuanza kesho kwenye game ya Manchester United. Kwa hiyo inawezekana kesho Garnacho akawa kwenye kikosi cha kwanza ambacho kinaanza game dhidi ya Manchester United. Nitanukuu maneno ambayo amesema. Anasema kwamba nadhani Garnacho yupo tayari kuanza, ndiyo, katika mechi mbili zilizopita alikuwa ndani ya kiwango kizuri sana. Tumeridhika na Garnacho, anajifunza na kuzoea mfumo wetu na anafanya vizuri sana. Do you think what I'm thinking? Unafikiria ninachokifikiria? Mnakumbuka niliwaambia nini wakati ambapo Chelsea wanapambana kumsajili Garnacho na Garnacho naye anaonyesha hamu ya kujiunga na Chelsea? Mnakumbuka vizuri, niliwaambia sababu kubwa ya Garnacho kubaki EPL na kuchagua timu kama Chelsea, he wants to prove something. Kuna kitu anataka kuprove kwa Manchester United. So kesho, kwa maelezo ya Maresca, kuna possibility akamwanzisha Garnacho kesho. Sasa hatujui nani anaweza kashinda hii game. Ni game ambayo ngumu, hata kama Manchester hajafanya vizuri kwenye games ambazo zimepita, still bado ni timu ambayo ina kikosi chenye wachezaji wazuri ambao kwenye big match sidhani kama wataichukulia poa, watakaza kwa nguvu zao zote. Kwa hiyo haitakuwa game nyepesi. Sasa ikitokea kesho Garnacho ameshinda goli, nafikiri mtaanza kunielewa maneno yangu ni kwa nini nimekuwa namuita drama boy, kwa nini nimekuwa nasema kwamba this kid, this boy anataka kuja Chelsea, anataka kuprove kitu. Kama umefuatilia movement zake zote toka amejiunga Chelsea, anaonyesha kama ni mtu mwenye furaha kubwa sana, like ni opportunity, fursa ambayo alikuwa anaisubiri kwa muda mrefu sana. So finally move ya kuja Chelsea imekamilika. Kesho anakutana na timu yake ya zamani Manchester United, ambayo naweza nikasema hakuna bad vibes, hakuna good vibes kati ya Manchester, I mean, kocha Amorim na Garnacho na Manchester kiujumla, sio kwa wachezaji, lakini tu timu kama Manchester. So nafikiri Garnacho aliondoka Manchester United kwa lengo la kuja kuprove kwamba he is the best, he can do better bila Manchester United. Tusubiri kesho tuone, lakini trust me, kama kesho akianza na akafunga goli akawafunga Manchester United, kikawaida wachezaji wengine wawaga washangilii kwa sababu ni klabu yake ya zamani, bado anaheshima nayo, lakini I believe Garnacho kesho akifunga, kwa tabia ambazo atazionyesha, mtakuja kukubali maneno ambayo ninayasema. Tusubiri kesho, game ni saa 1:30 Jumapili, Jumamosi, ambayo nafikiri itakuwa ni nzito sana. Hii ni big match, game ambayo sio nyepesi kwa Chelsea wala kwa Manchester United. It doesn't matter kama Manchester hajafanya vizuri kwenye games zilizopita, sidhani kama atalegeza game ya kesho, sidhani kama atakuwa ataifanya game kuwa nyepesi.